Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Hadithi tulokuwa tukizungumzia ya 24 iliyopokewa na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameipokea kutoka kwa Jibrili, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba ya ibadi, enyi waja wangu. Na siku zote yatakiwa mtu akikuita kwa jina ambalo kwamba lapendeza, wafurahi kunasibishwa na yeye, kwa mwenye akili ataka umsikilize. Sangine mtu aweza akaja akakuita punda, hatana naye. Ng'ombe, hatana naye. Lakini mwanangu msikilize, ndugu yangu, rafiki yangu msikilize. Tahadhari kutomsikiliza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yula kuwa sisi tuna makosa kila aina, bado atukubali kwamba ni waja wake. Ya ibadi, e waja wangu, inni haramtu dhulma. Na ajabu ilikuwa yatakiwa muktadha ya mazungumzo Mwenyezi Mungu aseme ya ibadi haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma basi, lakini akatutilia taukid, yani ni hakika, musiwe na shaka kuwa dhulma mimi nimejiharamishia. Ajua wakati mzazi akikwambia mwanangu mimi nakupenda, ni kawaida hiyo, kila mzazi kumpenda mwanawe. Lakini pale akwambia hapo mwanangu ni hakika mimi nakupenda, ni tofauti na kukwambia tu mimi nakupenda. Yatakiwa wewe ulioambiwa, uliotiliwa taukidi kama ile, ujiulize kwa nini? Kwani mimi simuamini mama mpaka ananiambia hivyo? Mama mimi nakuamini. Maana saa nyingine waweza kumwambia mtoto wako, mwanangu, nakuomba tafadhali kwa hisani yako niamini nitaka kukuambia. Ah, huyu mtoto ni vipi mpaka umtafadhali namna hiyo? Ilikuwa muktadha alhali inavyokuwa ni umwambie tu mwanangu, mimi nakwambia kadhaa kadhaa kadhaa, na kuamini kwamba wewe ni mzazi wake. Lakini mpaka kukutilia na vikwazo namna hiyo vya kuhakikisha yale yasemao ataka uyahakikishe uone kuwa ni ya uhakika, jitilie shaka wewe, kwa nini mimi nielezewe namna hii? Ndipo ukaona Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi asema ma halaftu sadiqan wala kadhiba. Hakujaliwa katika mazungumzo yake kumwambia wallahi tunkwenda. Maanake kuna watu hata kula mpaka kushiba mwambie bwana ongeza, wallahi ninashiba. Niambie tu umeshiba sasa, wallahi ya nini?
Yani kila kitu lazima atilie mkazo juu yake. Kwani mimi sikuamini ukiniambia nimeshiba? La, lakini yeye aona kwamba mimi sitoaminika, wata niongeze kitu ambacho kwamba kitaniongezea uzito wa haya mazungumzo yangu. Sasa Imam Shafi asema ma halaftu sadiqan wala kadhiba, mimi sijawahi kuapa urongo wala kweli, sijui masala ya kuapa. Na ndio ukaona kuna masala fulani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiapia kusudi kujua udhaifu wa imani yetu, kusudi kujua udhaifu wa imani yetu. Akawasema thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu mimi nayapia yamini. Ikiwa nyinyi hamuniamini mimi kama mimi mtume, basi aminini kwamba mimi nimeapa yamini kwamba miskini tena anaapa na yamini kwa juu. Kwa huyo yaonesha haya maneno ni kweli na ilikuwa hahitaji, lakini juu ya yamini pia bado hatuyaamini, kwa sababu dalili ni matendo yetu. La kwanza akasema mazdada abdun afwa illa zada inda Allahi izza, mtu hazidi kusamehe samehe ila huzidi cheo kwa Mungu. Lakini sisi yaonekana mwenye kusamehe nani? Hakuna. Hakuna kwenu waonekana nani? Oh, salilu. Mtu apenda kusamehe samehe kwenu ataonekana ni mtu gani? Toa sauti. Ha? Yaani sisi taona mjinga ule naye kila kitu namsamehe, kila kitu namsamehe. Onekana mpumbavu, taonekana mjinga, tamuonekana juha, si ndio? Ndio, sio? Lakini Mtume swalla sallam atuambia kuweni na yakini, yule apendaye kusamehe kwa Mungu anazidi nini? Cheo. Ndio mwenye cheo. Kwetu sisi hana thamani. Hale nalo tauka lifanya nini lile, hata lijui kutukulia lile, samehe tu. Wajua, nikupe faida ya kitu kimoja. Umeona wanaosamehe hawana stress. We mtu akikuudhi, angalia we mwenyewe alokuudhi hujamsamehe na alokuudhi ukamsamehe, ni yupi akutia wewe dhiki? Yeye amekuudhi wewe, si amekufanyia upumbavu, amekufanyia ushenzi, amekukosea. We kama hujamsamehe sasa dhiki tena, lakini ukisha kumsamehe huna dhiki naye tena. Stress utakao kuipata wewe. Sasa wale wanaopenda kusamehe sana hawana stress, stress free. Na ndio maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hana kinyongo na mtu. Kwa hiyo wakati linapoapiwa jambo, jua kwamba ni shida kuliamini. Kwa hiyo ni hatari kutoliamini. Tukaambiwa la kwanza ni kusamehe. La pili, wama fataha abdun baba mas'alatin, hafungui mtu mlango wa omba omba, illa fataha Allahu alayhi baban min alfaqri, illa Mungu mfungulia mlango kuhitaji zaidi. Saidie bwana na kadhaa, saidie nitaka kufanya kadhaa, saidie. Na yeye si muhitaji, ila Mungu mfungulia milango ya kuhitaji kweli. Sasa na ukao husaidiwi. La tatu, wama naqasa malun min sadaqa, mali yakitolewa sadaka hayawezi pungua. Lakini kila mmoja hucho nena nikitoa atakuwa mpungua. Ilikuwa na milioni 2, sasa mmetoa milioni 1 sadaka, imbaki 1. Haipungui. Bal tazdad, bal tazdad. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anena bali huzidi. Huzidi vipi? Huzidi baraka. Sababu waweza usitoe hapa, Mungu akakutolea kwa njia nyingine. Wajua Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, ana njia nyingi za kumpa mja wake. Kama ana njia nyingi za kukufanya wewe utoe. Kuna watu aweza akitoka tu hapa, nasikia kichwa, wacha nitakunywa chai nyumbani tatulia. Kuna mwingine mpaka aende Aga Khan, na angeweza naye kunywa chai, lakini Mungu amejalia lazima zitoke. Ende hospitali apimwe hichi apimwe hichi, mwisho ambia uko sawa, ni infection tu kidogo, tumia hii utapoa. 10,000 zimekwenda mbele ya Mungu.
Hazikwenda mbele ya Mungu kwamba zimetolewa kwa ajili ya Mungu, yani zimepotea kiholela. Na Mungu akitaka kukupa hukusakhirishia kitu ambacho kwamba huamini. Hata nakumbuka kiswa kilotokea uzunguni. Kuna mwanamke maskini alikiitwa Fatima, maskini sana. Aliitwa na shirika moja la redio kuhujiwa vipi maisha yake na kitu gani ambacho kwamba kitaweza kumuinua katika maisha yake. Katika kuzungumza zungumza, kuna bwana mmoja ilmani, huyu ni hawa watu ambao hupinga Mungu, kawa husikiliza, akataka kufanya kama udashere. Unajua udashere? Udashere yani kama kumfanyia mtu stihizai. Akamwambia sekretari wake, huyu maskini kanchukue mchele, sukari, sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini, mpelekee, mwambie uniletewa na shetani. Umeletewa na nani? Shetani. Manake si yeye atarajia kwa Mungu? Mungu hakumwetea, alomwetea nani? Shetani. Kisha umsikilize atakwambia nini? Basi sekretari akatukua ule mzigo akaenda akampelekea go go go. Wajua kule Ulaya kila nyumba zina namba. Bi Fatima, ni mimi. Kuna amana hii mmepewa. Asante. Hutaki kujua toka kwa nani? Akamwambia sitaki kujua kwa nani, toka kwa nani. Kwa nini? Ni uzuri ujue kutoka kwa nani. Akamwambia sitaki kujua kwa nani, toka kwa nani. Kwa nini hutaki? Asema mimi najua Mola wetu akitaka kukupa aweza kumsakhirisha shetani atoke atokako akuletee chakula hapa nyumbani. Mtoa shetani huko alioko au afunganye chakula akulete. Ule akashangaa. Mimi nimeambia mwambie umetewa na shetani, kumbe yeye Mungu ameshamwambia kwamba kuna shetani atakuletea chakula. Ikawa ndio sababu ya ule bwana asilimu, akanena subhanallah. Mimi sikumpekea ili kwamba nataka kumsaidia, kumpekea kumfanyia stihizai na udashere, lakini ikawa ndio sababu ya kusilimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitaka kukupa atakusakhiria hata shetani akuetee, na akitaka kupokonya atakusakhirishia watu kwa nembo ya pangine ya kheri. Umwende shekhe, bwana mimi wallahi kazi zangu siku hizi jana mmetoka gari mpya pancha. Wajua we bwana, we una hasadi mbovu, we una jito baya. Sasa hapo wande wewe atakiwa kadhaa, wewe atakiwa kadhaa, utakiwa basi khalas. Na ukisha kuingia kwenye maradhi haya ya kuangaliwa angaliliwa haya, basi wewe utakwenda tu siku zote, utakuwa wewe huamini tena maisha mpaka uangaliliwe. Kweli waitwa nani wewe? Mamako. Wewe waweza kuona lonalo, huwezi kumuona mamangu? Mrongo wewe. Si umuone mamangu mwanzo nani? Mimi pia huwezi kuniona jina langu, wataka uone mambo nilofanyiwa yapi? Ha, wewe. Mwanzo wewe una hili jina langu. Wewe utakuniangalia, utaangalia kuna nini? Ehe, jina lako boss, angalia jina langu na la mamangu, kisha wewe nipa result tu. Mbona wewe waweza kuona mengi, huwezi kuona hata jina langu huwezi? Basi Mwenyezi Mungu ni hayo, zijaliwe zipotee potee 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 potee. Kuna watu senti zao huwaka moto kwa mambo hayo tu. Basi ndio Mungu amewasaliti, wamekuwa hawaoni hawasikii mpaka waangaliliwe. Kila atakalokufanya yeye ndiye akaangaliliwe. Hebu angalia nyota yasemaje? Nyota haina habari kamwe. Hizi nyota hazisi kamwe, nyota zimewekewa kazi nyingine, sisi tumezipa kazi nyingine. Sisi tumezipata kuna nyota ya kuoa, hakuna nyota ya kuoa wala nyota ya kuata. Allah, subhanallah. Lakini nini? Wewe hutaki kutoa atakapo Mungu, Mungu hukutolesha ambako hapataki. Lazima utoe. Sasa unapoona katika sharia, Qur'ani au hadithi, Mtume swalla sallam alizungumzia jambo au Mwenyezi Mungu azungumzia neno kwa kutia mkazo, tahadhari kwamba hilo neno ikiwa hukuliamini kama kawaida, basi amini ule mkazo uliotiliwa. Inni, ni hakika, si kawaida ya kuwa dhulma mimi mwenyewe kwangu ni haramu. Waja'altuhu mahraman alaykum, Na nikaijalia kwenu nyinyi muharraman alaikum, ni yenye kuharamishwa, haifai kabisa, hakuna njia yafaa kumdhulumu mtu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambiaje? Mwenye kumwapiza dhalim apizo zaidi ya ile dhulma. Mathalan, mtu ametoka nje pale akakupiga kofi, wewe ukamwapiza, Mungu Mwenyezi Mungu ajalie na wewe utoboke ito. Ha, kofi kwa jito. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Hurudi ikawa yeye sasa ndo amedhulumu. Si wewe ulidhulumiwa, lakini mwapize kipimo kile kile, usizidishe. Au mtu amekudhulumu, Mungu ajalie wewe hufai tena. La ilaha illa Allah. Basi hali namna hiyo wewe, mbona hata kumwangamiza mwendo? La, haifai. Na wewe umemwapiza kwa Mungu tu, lakini maapizo yako yalikuwa ni zaidi ya matendo aliyokufanyia. Yamekudhulumu kweli, lakini usipite ile limit. Kwa hiyo hakuna nafasi ya dhulma katika Uislamu kabisa. Na ndio ukamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akimuaga Muadh bin Jabal, sahaba mtukufu kama huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika historia ndiye sahaba alokuwa amepanda na Mtume amemfuata yuatembea kwa miguu. Yaani kama leo gavana akusimamishe wewe kisha kwambia wewe twende tu, yeye akufuate kwa miguu, itatokea hiyo? Si yeye atembee kwanza kwa miguu? Hucha kama nini wao. Nyinyi mmetauliwa na watu, kwa nini muache watu? Atauliwa na watu, hucha watu? Ni ajabu, mtu umetauliwa na watu na hucha watu. Mkweli huyo alitauliwa? Sasa Mtume swalla sallam akawa Muadh amepanda kipando, Mtume yuwatembea kwa miguu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuwamsindikiza. Muadh amepelekwa kwamba atakuwa ni ambasada wa Yemen. Akamwambia, mueleza maelezo marefu, mpaka akamwambia henda tusikutane tena mimi na wewe, iwe hii ndio chansi ya mwisho mimi na wewe kukutana. Sasa katika ujumbe aliopewa aliambiwa, wewe utakwenda kwa watu ahli alkitab, fad'uuhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Wakikukubalia hilo waambie kuhusu zaka, wakikukubalia hilo waambie kuhusu saumu, wakikukubalia hilo fa in ata'u lidhalika fad'uuhum ila alhaji. Namna hiyo, nguzo moja kwa moja. Mwisho sasa Mtume akamwambia wattaqi da'watal madhlum, ogopa yula kwa wewe ni mjumbe mmekutuma mimi, lakini ogopa dua ya anayedhulumiwa. Fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab, dua anayedhulumiwa haina pingamizi, haikatazwi na sakafu, hata mbingu haikatazwi, kila kitu hufunguka, hata kama ule aliodhulumiwa si Muislamu. Maana kuna wengine wakwambia kula hiyo mali ya makafiri hiyo. Alikwambia nani mali ya makafiri ulio? Kitabu gani? Hadithi gani? Aya gani? Mwanachuoni gani? Hakuna mahala hata pamoja kwamba haya mali si ya Muislamu yafaa kuliwa. Maana utaona saa nyingine hutokea maandamano sijui nini sijui nini, basi watu wakapita zibanda za Wameru somba somba, haifai, haramu, dhulma ini, haifai kutukua mali sio yako, hata kama si ya Muislamu. Kuna haki zake, haifai kumtukulia mtu haki yake, makosa. Au kunena mali ya umma haya, mali ya kaunti haya, mali yetu haya, tafuna tutia saini wewe 05 ongeza 1, si umeongeza 0 tu, umeongeza nini mimi? 0. Na madhambi 0. 0 haina namba huku. Manake 0 ikiwa haina namba haina maana, huwa 0. Lakini 0 hatari yake ikiingia namba kabla yake. Sasa we 0 5 umeongeza 1, imekuwa ngapi hizo?
Ndio imekuwa ngaa, ilikuwa 500,000, ukiongeza 0 moja imekuwa milioni. Ha? Wewe ukusoma hesabu? Hata mimi sikupata A, lakini hesabu hiyo naijua. Hatari. Watu ilia mali ya umma tu kwa kisingizio mali yetu wenyewe. Tusipokula sisi, ha? Tusipokula sisi ataliwa na nani? Ewe keti tu, ataliwa na wendani wako. Ni afadhali yaliwe na wendani wako, lakini usile kisokuwa chako. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, musidhulumianeni tafadhalini, haifai kudhulumiana. Dhulma ni kitu kibaya sana, na katika ubaya wa dhulma ni kuwa huleta chuki. Hakuna sehemu itaingia chuki ila sababu ya msingi ni dhulma iliyopatikana. Manake uadilifu siku zote hauleti chuki. Uadilifu siku zote hauleti chuki. Lakini dhulma siku zote, dhulma mahala popote lazima ilete chuki. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali alikuwa kwa wana dir'i. Dir'i ni nguo ya kujikinga na silaha, ya upanga, mkuki, huwa ya chuma hapa. Ilimpotea ile dir'i, ikawa hajui iko wapi. Siku hiyo akamwona nayo Myahudi, akamwambia, bwana, hii ni nguo ni yangu. Akamwambia, hii si yako. Hii nguo ni yangu. Akamwambia, hii si yako. Twende tukashtakiana. Wakaenda wakashtakiana, wakapelekwa kwa Qadhi Shuraih, kadhi wa Kiislamu, na Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa Islamu ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ilitakiwalo hapo alikuwa hukumu itoke vipi? Khalas wewe na anayeshtakiwa nani? Myahudi. Lakini kadhi ni wa Kiislamu, si wa Sayyidina Ali. Amewekwa huyu kadhi ahukumu bima anzala Allah. Kadhi amwambie Sayyidina Ali, kaida katika Uislamu, mtu akiwa wewe amedai kitu, haki ni yule mwenye nacho mkononi. Hii simu hata kama ni yako, nikiwa nayo mimi mfukoni, simu itaambiwa ya nani? Yangu mimi. Hata kama iandishiwe aswa ina lako, lakini sinayo mimi, ni yangu. Sasa ni wewe uthibitishe kuwa hii simu ni yako, wala mimi siambiwi we Izudin, hiyo simu yako wewe umemwona nayo nani? Si iko kwangu, maadamu iko kwangu ya nani? Yangu. Sasa wewe, yani mimi naitwa katika fikihi naitwa sahibu yadin, kitu kiko mkononi mwangu, maadamu kiko mkononi mwangu ni changu. Atakaye kuja kukidai ni yeye athibitishe kwamba hichi kitu ni chake. Aulizwa Sayyidina Ali, unao ushuhuda wa kuonesha hichi kitu ni chako? Akamwambia nao mashahidi. Ne, lete mashahidi. Akija nao amekuja na Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein. Ambia hawa mashahidi watashuhudilia. Akamwambia hakubaliki ushahidi wa mtoto kwa wazazi. Kadhi amwambia Amiri al-Mu'minina, sharia yetu ya Kiislamu haikubali ushahidi wa mtoto kumshuhudilia nani? Yule Myahudi pale pale alisema, bwana kadhi, nimekubali hii dir'i ni yake, na mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna. Huyu ni kiongozi, huyu ni kiongozi. Lakini kadhi hakuogopa kuhukumu kwa uadilifu, hakuangalia kwamba mitafutwa kazi, mitafanywa nini. Uadilifu. Umeona natija ya uadilifu? Lakini dhulma siku zote yaeka chuki, yaeka bughdha, yaeka kila ubaya ndani ya nyoyo. Sasa ndio ukaona hakuna nafasi katika Uislamu ya dhulma kabisa kabisa, kwa ndia yoyote.
Hata angalia wakati wa vita vya Salibi al-Ahmar, wakati wa vita vya Salahuddin al-Ayyubi alipoiftahi Falastini kwa Mayahudi, usiku alipokuwa akitembea kukagua zile kambi za wafungwa na maaskari, ilikuwa ni kipindi cha baridi. Akawauliza Waislamu, kwa nini hawa hawana nguo za, hichi ni kipindi cha baridi, kwa nini hawana nguo za baridi? Sema waate waonje adhabu. Akasema la, Mwenyezi Mungu ametuambia imma manna ba'du wa imma fida, imma twataka tuwaue, tumeruhusiwa, au wajikomboe, lakini kuwaadhibu kwa baridi hatujaruhusiwa. Kila askari wa Kiislamu avue gwanda lake awape hawa mateka. Sikiza amri hiyo. Uislamu umetuambia unapopigana na adui, ukimshika chagua moja katika mawili. Ima mwambie afanye nini? Ajikomboe, au waona stahiki kuuawa, muue. Lakini usimuue kwa baridi, usimuue kidogo kidogo. Mpe haki hata kama ni mfungwa. Wewe waweza kuishi bila nguo ya baridi? Siwezi. Na yeye pia. Wakasilimu Mayahudi wengi sana kuona ule uadilifu wa Kiislamu. Leo watu hawataki kusoma Uislamu, wautia ila, na sisi vijana hatuna nafasi ya kusoma Uislamu, tuna nafasi ya kusoma kina Kristiano na kina Messi. Tumemesi kila kitu katika dini, tuambiwalo kisha tukubali. Subhanallah. Lakini lao tungasoma namna gani Uislamu ulieneza uadilifu, namna gani Uislamu uliondosha racism, wallahi hakuna kijana atakayethamini kitu zaidi ya Uislamu. Inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeijalia dhulma, nimejiharamishia mimi dhulma. Waja'altuhu muharraman bainakum muharraman fala tadhalamu, musidhulumiane. Haifai mtu kudhulumu, haifai mtu kumsaidia dhulma. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema, man daa li dhalimin bilbaqai, yoyote atakaye kumwombea Mungu dhalimu, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi, faqad ahabba an yu'sa Allah fi ardhi, huyo amependa Mwenyezi Mungu aasiwe katika ardhi yetu yake. Wewe wajua huyu ni dhalimu, kisha umuombe Mungu, inshallah Mungu atakupa maisha marefu. He, endelee kunyanyasa watu, endelee kudhulumu, mwambie Mungu atakuondolea mbali na dhuluma yako. Wale ambao kwamba wamenuilia dhulma, kunyanyasa, kuharibu, kumaliza, Mwenyezi Mungu atuondolee watu kama hao. Na wale wenye nia njema na watu, Mwenyezi Mungu atubakishie. Na hii huna makosa, ataka kubakia atengeze nia yake. Ikiwa hataka kutengeza nia, mwatende na mai. Kwa hiyo haifai hata kumwombea Mungu ule dhalimu kwa kubakia, au kumwombea afya njema. Man daa li dhalimin bil baqai, yoyote atakaye kumwombea dhalim kwamba Mungu ambakishe, Mungu ampe umri mrefu, Mungu ampe afya njema, Mungu amtengezee mambo yake, he, faqad ahabba an yu'sa Allah fi ardhi, huyo amependa Mwenyezi Mungu aasiwe katika ardhi yake. Na haifai kuwasaidia madhalimu. Bali imekuja katika baadhi ya athari, imekuja kwamba adhalamatu wa awanahum fi nnari, madhalimu na wale wasaidizi wake wote motoni. Na we angalia ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani ukiangalia Mwenyezi Mungu si mara nyingi kumtaja Firauni kuwa yeye ndo atakaye kumtia motoni. Hutaja nani? Ala Firauna, si Firauni mwenyewe ha? Ala Firaun.
Wajua ali Firauni ni wapi? Serikali yake. Wale walikuwa wakiambiwa wakisema, tumpewa oda, si ndio? Ni oda inkuja vunja, ni oda inkuja piga, ni oda inkuja maliza. Basi Mwenyezi Mungu atutanabahisha katika Qur'ani, wa yaumal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, na siku ya kiyama watieni wale watu wa kufuata oda, watu wa Firauni. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wa idh najainakum min ali fir'auna, matendo alikuwa akiyafanya, yasumunakum su'al au su'al adhabi, wakiwatesa nyinyi adhabu tofauti tofauti, si Firauni, ala Firauna. Kwa hiyo usitoe kipengele ukatwambia kwamba mimi simo, mimi nilikuwa ni instruction tu nikipewa. Na wale pia walikipewa na Firauni, lakini Mungu amewataja wao kututanabahisha sisi. Mungu amewazungumzia wao sana, ili na sisi tukija huku tuangalie zile oda tutakazokupewa, zile instruction tutakazopewa, ili kesho yasitufikie atakayokuwafikia ala Firaun. Kwa hiyo yoyote atakayemsaidia dhalimu, yeye na ule dhalimu watakwenda motoni. Na kumekuja katika athari nyingine kwamba yunada yaumal qiyama, kutalinganiwa siku ya kiyama, yani kutatoka mwito. Aina dhalamatu wa ashya'u dhalama, wako wapi wale madhalimu na wale sapota wao? Saa ingine mtu hukwambia hata kama mdhalimu lakini ni jamaa yangu nitasimama na yeye, hata kama hako kwenye haki lakini sitomtupa, kabila langu. Hata kama wewe uko kwenye haki mimi sikutambui, mimi namtambua huyu. La ilaha illallah. Haitakiwi, dini haiendi namna hiyo. Dini yatakiwa tusimame na haki, hata kama ilikuwa yatoka wapi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Makureshi alopambana nao kwa kuwanusuru watu ambao kwamba si jamaa zake, akapigana na watu ni jamaa zake, ni maami zake. Abu Lahabi ni ami yake tu, lakini maadamu hako pamoja na haki, mimi sitosimama na yeye. Namna hii ndio yatakiwa tuangalie haki, tusiangalie huyu anasibika na pote gani, huyu anasibika na dini gani. Hata ingawa huyu ni si Muislamu na huyu ni Muislamu, lakini huyu Muislamu yuwa mdhulumu asokuwa Muislamu, hatufai kusimama na Muislamu kumnusuru kwa kumnyanyasa asokuwa Muislamu kwa kumdhulumu, haifai. Na ndio Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alisema maneno yake maarufu, lau wangejumuika watu wa Sanaa wote kwa kuitoa roho moja dhulma, ningewaua wote na mimi. Mji mzima angewaua kwa ajili wameidhulumu roho moja. Hakuna adala, lazima isimamishwe. Dhalimu lazima aondolewe, dhalimu lazima asisapotiwe. Lakini leo watu wapigia debe aswa madhalimu. Lakini Mwenyezi Mungu ametuambia, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kwa nini? Laqad adallani. Hukujua, hukuambiwa. Alikuwa kuna pesa, kulikuwa kuna donge, kulikuwa kuna cheo, kulikuwa kuna posti. Haya zitukue posti za motoni hizo. Ogopa.
Unsur akhaka dhaliman au madhuluman. Mtume swalla sallam atakalo ni umemwona mtu adhulumu, mwambie bwana, si sawa ufanyavyo, si haki. Basi ikiwa huwezi kumwambia, usimuombe Mungu, usimsapoti. Leo wasapotiwa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man masha ma'a madhulumin yu'inuhu, yoyote atakaye kusimama na alodhulumiwa kwa ajili ya kumsaidia, Mwenyezi Mungu humpa thabat nyayo zake wakati wa sirati, akatembea kwa uzuri, asiteleze kuingia motoni. Na mwenye kutembea na dhalim kwa kumsapoti katika ile dhulma yake, ima kwa kuitangaza, ima kwa kuwa pamoja na yeye, ima kwa kumfurahia. Wengine wapenda kujiita mpaka majina ya madhalimu. Basi Mtume swalla sallam atuambia, azallallahu qadamaihi ala sirat, Mwenyezi Mungu humjalia akidara ile sirati utea kama maguu yalopakwa sabuni kwenye tope. Yenyewe maguu yakipakwa sabuni haina huteleza. Haya yapambana na tope tena, kuna kusimamika hapo? Mkumbuka kiswa cha ule siku moja, kuna watu wawili walikosana. Kuna bwana tajiri mmoja alikuwa ana mbuzi. Tajiri ana mbuzi yeye. Na mmoja maskini ana kishamba, kazi yake utengeza makuti haya kuweka kwenye nyumba. Sasa ule tajiri, wale mbuzi wake wakitoka hungia shambani kwa ule mwenye makuti, wakala yale makuti. Umwambia bwana bosi, hawa mbuzi wako tafuta mtunga walinde, huyu akunimalizia mimi hushona makoti asubuhi niuze mbuzi asubuhi akanilia, sipati chochote. Akamwambia bwana, sasa mimi nitawaingia hao mbuzi, mimi nitawaingilia vipi mbuzi hao? Wewe mwenyewe linda makuti yako. Jibu jeuri namna hii. Ule bwana siku moja hakufanya jambo, alitukua mbuzi mmoja kizuri akakitinda, akakila, kisha akatukua ngozi akaibandika mlangoni mwake. Jeuri naye ataka kumuonesha kwamba usiwe na haja kutafuta mbuzi wako kwenda wapi, mmemla mimi. Sasa ule bwana maskini amekula mbuzi, ule tajiri yule kwamba huyu amenilia mbuzi wangu. Sasa siku hiyo wako darasani kama hivi kwa shekhe. Ule tajiri akauliza, Sheikh, kama kuna mtu amekudhulumu mbuzi hapa duniani, kweli kesho siku ya kiyama hukumu yake itakuwa iye? Shekhe haijui ile story. Akasema atambeba ule mbuzi awe hupita naye yule sirati, ule mbuzi kahule me me, humkera yeye, dharubu ya kutembea yule sirati, na huko na mbuzi humkera kule me me, ulia. Sasa yule maskini naye akamwambia, na Sheikh, kama kuna na mtu amekudhulumu makuti. Sheikh akamwambia atayabeba yule moto. Akanena basi kutawezekana atakuwa tini moto yu moto, sitakuwa kama mkate wa juu ya uno. Sikuna ule mkate ukipikwa tini we kwa moto na yuka kwa moto. Maana yeye amedhulumu makuti, itabidi ayabebe makuti. Sasa tini kuna moto na makuti yakipambana na moto, sasa yu moto tini moto, nena hoyo taviva kama mkate wa juu ya huyo. Sasa kuna na watu namna hiyo, nasallallahu salama wal afia. Usisimame, usisapoti dhalimu. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu mahraman alaykum fala tadhalamu, musidhulumiane. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika hadithi ya ibadi, kullukum dhallun, enyi waja wangu nyote, waja wangu dhallun, mumepotea. Yani mumepotea katika kunitafuta mimi. Illa man hadaituhu, illa ule ambaye nimemuongoza kunijua mimi ni nani, mimi ni vipi, hoyo amenijua. Kwa hiyo fastahduni, takeni mimi niwaongoze munipate kunielewa.
Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume swalla sallam, wajadaka dhallan fahada. Ingawa wanazuoni wasema makusudiwa hapa si maana mtume alikuwa amepotea, ila wengine wamesema hii aya makusudiwa hukupotea wewe ulipokuwa kijana ukawa hujui Maka iko wapi, tukakuongoza sisi ndia ya Maka. Wakati Mtume swalla sallam ni barobaro, hajapewa utumi, alikuwa na mwenzake wakitunga mbuzi, wakitunga mbuzi. Akhi, mitume amekula dharubu, na ndio ukawa kuna msemo wasema usiangalie wewe hapa uko kwenye kazi gani au uko kwenye familia gani ukajihukumia kwamba mimi siwezi kuwa. Mitume walianza kutunga mbuzi, mwisho wakatunga umma, wakawa mitume. Yani ilikuwa kiakili itaka mitume watoke kwenye ile majumba ya kina Abu Jahali, ya kina nani. Hawa watungaji mbuzi ndio Mungu awatakao. Kwa hiyo wewe waweza kujiona umetoka kwenye nyumba ya kuuza ng'onda, nyumba ya babako kusukuma mkokoteni, babako wauza maji, babako wauza mitumba, lakini ukawa usijikatie tamaa. La tahkum ala mustaqbalataka fima anta fihi fal anbiya ra'u al-ghanam wa qadu al-umam. Usijikatie future yako ukasema mimi siwezi kuwa na future nzuri. Maisha ni haya bwana, wazazi wangu ni haya bwana. Mitume ilitunga mbuzi kisha wakawa mitume wakatunga umma. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na harusi pale Maka, wakaagana na ule mwenzake kwamba bwana, mi leo nitaangalia mimi mbuzi, wewe nenda harusini barobaro. Kesho wewe utaangalia mbuzi, nitakwenda mimi. Si mabarobaro namna hiyo. Wakisikia kuna sherehe mahala ataka kwenda. Hivi leo kuna hiyo shughuli yaitwa nini? Ha? Christmas Eve. Leo mabarobaro wengi wa Kiislamu, kuna na mijitu mizima pia itakwenda. Utaka kwenda kula pare. Mche Mungu, muogope Mola wako. Haya kuhusu mambo ya Christmas, si yako. Hata wao si yao, basi tu. Lakini nini mwaka jana hakupata tena kuna nataka kulipiza. Ukenda ukifa huko. Ukenda we umekwenda pa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maskini umekufa kwenye tambia alikuwa hupita tu. Basi ule bwana akenda siku ya pili, sasa siku ya Mtume swalla sallam. Haya bwana, mbuzi hawa mimi nendao huko kwenye harusi. Mwenyezi Mungu hataki ahudhurie mambo kama yale, kapijwa na tetea. Huyo tetea. Tetea, kuna mdudu sisi Kiswahili huitwa tetea. Ukimkanyaga hoyo hata kama utakashibu ile hutakwenda Changamwe. Ha? Utapotea ndia, yani huwezi kuijua ile ndia utakapo. Usipijwe na tetea. Mimi nakumbuka tulipokuwa vijana, kuna wendani wetu walikuwa wenda harusini mahala, kuna mji uitwa Matondoni. Walitoka saa 3 wakati watu ingia sinema, wakanena hii ndo time nzuri. Wamekwenda alfajiri wakajiona wako kwenye mlima DC, wako pale pale Amu, bado izengea Matondoni wao. Yaani kama wewe watakwenda Kisauni kwa miguu, umetoka hapa utakwenda Kisauni, ukishtuka asubuhi uko GPO pale posta. Lakini hawa si tetea, hawa nahwa, manake akili zote zilikuwa za marungi. Sasa kila akili na wenyewe wakiambia ni kwa huku ni kwa huku. Walizunguka usiku mzima na ni ndia siku zote waijua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kuenda hoko, Mwenyezi Mungu akampeleka kwingine. Asubuhi akishtuka uko chini ya mti melala karibia na wale mbuzi wake. Namuuliza, vipi ukwenda mahala? Anasema, hata sijui Maka iko wapi. Ndio Mwenyezi Mungu asema wajadaka dhalan. Wengine wakasema, na hii ndio tafsiri nzuri, kwamba wawajadaka dhalan, tukakupata wewe wapenda, lakini humjui umpendaye.
Fahada, tukakuonesha umpendaye ni Allah. Na hii yatiliwa nguvu na aya ile iliyoko katika surati Yusuf, innaka la fi dhalalikal qadim, wewe bado uko kwenye mapenzi yale yale ya zamani ya kumpenda nani? Yusuf. Aya Yusuf hapa. Yani wale vijana wakimsikia ule baba saa zote Yusuf, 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 Yusuf. Sema hakuna jina lina bahati ya mapenzi kama Yusuf. Ukimwona Yusuf ametukiwa, yua ni mkorofi mno. Lakini Yusuf ana bahati ya mapenzi. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Wakamwambia tallahi innaka lafi dhalalika alqadim, wewe bado uko kwenye yale mapenzi yako ya zamani. Kwa hiyo dhalal ni moja katika ni jina moja katika majina ya nini? Ya mapenzi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun, nyote mwapenda, lakini mwakijua mkipendacho? Hatukijui. Basi fastahduni ahdikum, takeni mimi niwajulishe hicho mkipendacho, nitakujulisha. Na nikikujulisha mimi ukipendacho hukipendi tena kingine. Hakuna alompenda Mwenyezi Mungu kisawasawa akakipenda kitu si kwa ajili ya Mungu. Sikuwa hatopenda, lakini kila ukipendacho utakipenda kwa ajili ya nani? Allah. Allah. Manake leo kuna watu hudai kwa kukwambia mimi nakupenda lillahi taala, kisha atakwambia lakini ustadhi, ningekupigia simu zangu nishikia shikia bwana. Kumbe wewe nipenda nikushikie simu, nipende kwa ajili ya Allah. Umpendaye kwa ajili ya Allah, hata akakwambia mimi sikupendi, utamwambia mimi bado na, kwa sababu mimi sikupendi unipende, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Na ndio Mtume swalla sallam akamwambia Sayyidina Ali, lau utamnisha mumin sumu hatozidi ila mapenzi, na lau utamnisha mnafiki asali hatozidi ila matukivu. We mpe asali, kumbe asali yenyewe hata si nzuri, sifeki ya Ukambani, ndio imetiwa sukari guru. La haula wala quwwata illa billah. Lakini mumin hata ukamnisha sumu, mimi nakupenda nini? Kwa sababu yeye akupenda kwa ajili ya nani? Allah. Na haya ndiyo mapenzi ya Allah. Mapenzi ya kumpenda mtu kwa ajili ya Allah hayana mashtaka ndani yake. Ukimwona mtu ushtakia, bwana, lakini mimi wallahi mimi nimpendavyo yule univunda moyo. Wewe wampenda akupende, wewe hukumpenda kwa ajili ya Mungu. Ukimpenda kwa Mungu huangalii tena upande wa pili. Ukipenda kwa ajili ya Mungu huangalii natija yako ya mapenzi ni yapi. Hata kuna mmoja alisema maneno mazuri sana, akasema mimi nikimpenda mtu nafanya atakalo, muhimu mimi nampenda basi, sijali awe atanidharau awe atanini hata hanijali, muhimu mimi nampenda basi, kwangu kazi yangu ni kuhakikisha mimi nampenda, tosha hilo. Ya salam. Lakini saa nyingine mtu muuliza, mbona mpenda fulani? Pia yeye anipenda. Kama alikuwa akupenda. Mpenda mume wako sana. Kwa nini? Mashallah, huzungumza na mimi vizuri, unitazama nikiwa na haja yote unipa. Kama alikuwa hakuna hizi, tuziondoshe sasa hizi. Kisha mwisho aweza kukwambia, uweza kumuuliza, je, kwa ajili ya Mungu? Pia anampenda kwa ajili ya Mungu. Zikiondoka zote hizi ibakie kwa ajili ya Mungu. Mtihani huko. Mtihani huko. La. Na haya ndiyo mapenzi wanaozungumza wanazuoni yaliokuwa yako baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatuna Khadija, na hayakuja tena baadaye. Huwezi kusoma katika tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatuna Khadija kuna shtaka hata moja, kwa sababu huyu alikimpenda kwa ajili ya Allah na huyu alikimpenda kwa ajili. Ukipendacho kwa ajili ya Allah hukionei kosa. Wa ainu ridha an kulli aibin kalilatin, ito la kupenda halioni aibu. Wa ainu sukhti tubdi almasawi, na ito la kutukia hukudhihirishia mapenzi.
Ule lakini bwana si tongo, lakini ana makengeza, nini umpendi? Lakini ikiwa wampenda hata haoni, waambiwa ule haoni, haujifanya tu ana makengeza, lakini uona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallun, nyi nyote mwapenda. Yani kishipa cha kupenda, transmission ya kupenda munayo, lakini hamujui mupende vipi na mumpende nani. Ndoni kwangu mimi nitawajulisha. Uhdikum. Na ndio tukaona sisi katika kila swala alfajiri sisi Shafi'i na hunena Allahumma hdina, kwa sababu hatujui, tunataka yeye sasa. Kitu cha kwanza ni hidaya, hakuna kitu kama hidaya. Na ndio ukaona katika kila swala sisi humwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal, ndio ombi kubwa tunaloliomba. Na Qur'ani iliposifiwa ilisifiwa na hidaya, akatuambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fih. Hii Qur'ani haina shaka ndani yake, kazi yake hudal lilmuttaqin, kazi yake hudal lilmuttaqin, huda. Sababu hakuna kitu kama kuongozwa ukamjua Mola wako. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala, bismillah.